Yes bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze kabumbu hivi sasa mara baada ya siku ya jana watu kuishuhudia dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa ni dabi yenye dakika 90 za maana kweli kweli. Watu wametoshana nguvu, Simba kupata uongozi ndani ya dakika 9 chuma mbili, lakini Young Africans wakafanya comeback ya kibabe kupitia mguu wa Prince Mpumelelo Dube pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Young Africans. Lakini kubwa hapa ambayo tunalizungumza ni kuhusiana na vihoja na vimbwanga ambavyo vimetokea katika mchezo huo. Salum MNOLELA yuko hapa, shuhuda wako. Tuzungumzie hili. Young Africans wameiacha dressing room ya Meja Jenerali Isamuhyo wakakodisha kama ghetto fulani hivi upande wa pili, wakafanya ndio sehemu yao kubadilishia nguo wachezaji kuingia uwanjani. Lakini pia mambo ya ulozi na vitu kama hivyo, mambo yakawa mengi. Tukianzia na hili tukio la kubadili dressing room, hili linatoa taswira gani kwenye mchezo wetu, na unadhani kwenye asili ya Simba na Yanga, kwa nini Young Africans Simba wana tabia kufanyana hivi?
Mimi sijajua sababu ya wao kuhama kwenda katika nyumba ya mtu, lakini nafikiri wameshaanza kuonja joto la dabi Young Africa. Unajua hapa siku za karibuni wakati wanashinda zile dabi 6 mfululizo tulikuwa hatusikii vitu kama hivi kwa Young Africa. Sasa kutokana na matokeo ya mechi iliyopita ya wao Young Africa kupoteza, ndo mimi nafikiri haya yote tunaanza kuyaona, kwa sababu kabla ya kula kichapo juzi cha goli 1-0 hatujaona matukio ya namna hii. Sasa kwa wakati huu Simba wanaonekana na wao wameanza kuanza kutoa kitu kwenye dabi. Sasa naona na wao labda Yanga wameanza kufeel joto la dabi, lakini kwa sababu hatujaambiwa sababu za wao kutoenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na nini. Sasa hizi timu zetu zina mambo mengi, inawezekana kama unavyosema kuna mambo hayo, sometimes tunasikiaga masuala ya ulozi, tunasikiaga masuala ya kupuliziana sijui dawa tunasikia. Kwa hiyo inawezekana kati ya hilo kuna moja labda wamehisi au wameona wakaona, sasa hatuwezi tukaingia huko, ngoja twende kwenye sehemu nyingine ambayo wao wameona kwao ni sahihi. Lakini kwa mpira wetu kwa ujumla haileti taswira nzuri, haileti picha nzuri. Watu wamefuatilia sana mechi ile, kama hivyo waamuzi pia tumewatoa nje. Watu kutoka katika nyumba ya mtu kwenda uwanjani kwenye mechi, kitaswira sio taswira nzuri, lakini ndio maana nasema sisi hatufahamu kitu gani ambacho kimesababisha wao Young Africa kwenda katika hiyo nyumba ya mtu. Manake inawezekana wao waliona kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa mpaka kwenda huko. Ila yote kwa yote, ndio maana nasema Young Africa sasa hivi wameanza kuifeel na wao ile pressure ya dabi.
Kwamba Yanga wamefeel joto la dabi,
Aha, na wao wameanza kuingia mchecheto, wameanza kuingia uoga. Unajua kuna nyakati walikuwa wana confidence imekuwa kwa wewe imekubwa, unajua ile mpaka ile bwana nini sisi hapana hata kituamsha asubuhi, lakini baada ya matokeo ya mechi mbili za nyuma, draw na kichapo, na wao wameanza kuingia ile joto ya dabi, uoga umeanza kuwaingia, hofu.
confidence imekuwa ile overconfidence.
Ndo maana hivi vitu vyote unaviona. Sumeona watu wamekunywa chai leo, draw, watu wamenywa chai, umeelewa?
Draw ya Simba na Yanga wameitisha chai.
Wamenywa chai. Kwa hiyo mpira, maisha yanaenda kasi mno. Young Africa leo hii anachomoa goli 2, anatoa draw na Simba, anaiwekea sherehe, anaiwekea chai, anasherehekea Yanga, mitandao yote yao wanatamba wao draw na Simba. Wakati juzi tu hapa ilikuwa hata wakishinda goli chache hawajisikii vizuri Young Africa, lakini sasa draw, chai leo Jangwani, si ulienda leo kwenye chai?
Imekuwa kwao sherehe. Mapema tulimeenda.
Sasa tu wamekunywa chai. Kiswahili bangu godi yangu anamuona pale anagonga chai.
Hii ina maana gani?
Bwana.
Naona hata mambo ya kina Okello eti ile clip inauzwa 5,000 jamani.
Ndo vituko. Sasa clip ile na goli la Chama lipi la kuuza? Mnyama bwana wapo. Kuna baadhi ya vitu mnyama wako mbele ya muda.
Wameachana navyo.
Yani kwa sababu watu ambao walitakiwa watembeze clip ni lile goli la Chama, lile goli halipatikani kirahisi rahisi.
Yale sio magoli yanaozuka.
Yani lile goli wangekuwa ndo wamefunga Yanga jana, leo angedondoka ngamia. Kama draw tu watu wamepiga chai.
Kwamba ile chuma ya Mpanzu Chama ingekuwa ya ingekuwa Jangwani.
Ile chenga tu ya Rushaini pale watu wamenunua 5,000 sijui 500,000.
5,000 kuna mmoja akatoa 500,000.
Chenga ile Rushaini tu ile chenga, afu mtu kaenda kufanya blanda baada ya kupiga chenga, angalia kitu alichofanya kule mbele, lakini watu wanainunua 500,000. Je, lile goli la Chama lingekuwa Yanga?
Chuma ingeenda ngamia angedondoka.
Yanga bwana, ile timu ya maonyesho, timu ya show nyingi, show off nyingi.
Show.
Hasa kilichofanya watu wanywe chai nini? Ndio ile sare. Ile chenga ile ndio kununua 500,000.
Sare, chenga, vyote hivi.
Lile goli. Sasa nga mnyama kashinda na kachukua na ndoo, hajaweka watu hawajanywa hata uji. Kocha akasema hapana, twendeni, hamna sherehe, twende tukacheze mechi.
Turudini Bunju kwanza.
Kwa ni mambo tu ya kitotototo tu yale ambayo yanaendelea kusema kweli. Na mimi bwana Kidonge, mimi napendaga kusemaga tu ukweli, atakayenuna anune.
Kusema ukweli.
Mtu atasema bwana, sisi tumeamua sisi kunywa chai, wewe MNOLELA inakuhusu nini na kuuma nini, sawa. Lakini sasa ndo kwa draw na vitu vya aibu vile. Ile timu kubwa ujue Young Africa mfululizo na kutamba tutawafunga mara 10 ya mfululizo, leo hii draw mnainywa chai.
Kutoka kumfunga Simba mara 6 mfululizo. Watu wanakunywa chai.
Chenga watu wanaitambia, wananunua na hela, mtu limefungwa goli lile
Na inaikiwa na muda wa kuiachia eti saa 8.
goli lile la Chama lile, wewe vuta picha lile, lingekuwa ndo Chama kafunga upande wa Yanga goli lile, ingekuwaje? Unavyojua wewe Yanga.
Kaka, tungeenda kunywa supu ya ngamia.
Kwa hiyo bwana, vitu vingine hivyo ni vitu tu tunasema vya ulimbukeni.
Na haya matukio ya baadhi ya viongozi kugombana na wachezaji vipi?
Kusema kweli sio picha nzuri iliyotokea pale.
Au nini tunasema motion.
Yani wewe unavokuwa, yani mnavokuwa kiongozi, jaribuni kidogo viongozi kuzuia kidogo miemko yenu wale wachezaji. Alafu unajua wachezaji siku yote anaweza akaja kuwa mchezaji wako. Alafu mchezaji yupo ndani anacheza mpira, yule kakaguliwa ana kitu chochote pale. Sasa nyinyi mliokuwa huku nje kuna vitu vingi, unaweza hata ukawa pale una kitu chenye labda hivi chenye madhara, ukaingia kwenye ile labda mchezaji akapata shida, umeelewa? Kwa sababu kwa ukishafika eneo lile pale mchezaji yeye anakuwa bosi maeneo yale. Sasa anaweza pale ndo pale katika benchi vile mmesukumana sukumana, labda mchezaji katoka pale kapata matatizo, janga lake linakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi binafsi tuepushe vitu vya namna ile, sio vitu vizuri. Umeelewa? Yule mchezaji katokea kaja kwenye benchi lenu pale na nini, jitahidini kidogo kuwekana sawa. Umeelewa? Ndio maana nasema mchezaji pamoja na viongozi, nyinyi wote ni waajiriwa. Kuna siku mtakuwa pamoja, mtafanya kazi pamoja. Na ndio kama alivyoenda walifanya wote kazi pamoja.
Ndio Chama.
Sasa sio mtu vile tena atakuonesha tena ubabe wenu na nini. Umeelewa vizuri? Ni nidhamu na kuheshimiana ni kitu cha msingi sana sana. Na katika moja ya wachezaji ambao sio tabia zao zile ni Chama. Chama anaweza kawa na shida nje, lakini sio shida kwenye nani, kwenye pichi kama vile kutoka kupigana, mimi sijawahi kuona kwa Chama.
Bwana MNOLELA, turudi hapa kwenye swala la dressing. Nilisahau pale tukaondoka. Hivi ni sahihi kwa Young Africans wamefanya vile? Tunafahamu kabisa wameshavunja kanuni pale za bodi ya ligi kwa namna ambavyo mpira unahitajika kuwa, kwa sababu hawakwenda kwenye vyumba rasmi. Lakini kuna baadhi sasa ya wale crew ya Young Africans kwa upande wa digital wakawa wamejirekodi kabisa na kama ni wanasherehekea hivi tulikuwa humu. Hii kwa upande wa viongozi na yenyewe ipoje?
Kwa sababu ni mpango wa timu, yani timu ndio uliamua wafanye vile na wenyewe wameona ni sahihi the way ambavyo wamefanya. Lakini mimi kwangu watu ambao wanasababisha yale yote mpaka yanafanyika, mimi naona ni bodi ya ligi, kwa sababu ya adhabu ambayo ipo ni ndogo, yani ni adhabu ambayo wanajua hii sisi tutaweza kuimaintain.
Ipo. Washazoea faini.
Yani tunafanya hivi, tukipewa adhabu hii tunaweza ku maintain. Ila adhabu ingekuwa kali wasingefanya. Kwa hiyo katika issue nzima ya adhabu ambayo inatoka pale ndio sehemu ya kuangalia. Adhabu ndogo, watu wanafanya kosa kabisa, wanajua tunafanya kosa na hawana wasiwasi na wanasherehekea kosa wanalofanya. Kwa sababu lile kosa unajua ni la makusudi watu wanafanya. Umeelewa? Sasa hapo bodi ya ligi wana cha kujifunza kuhusu adhabu. Unajua kama ile kutoingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo ni kabisa watu wanafahamu makusudi. Ile ni makusudi.
Ni mpango mkakati.
Ni makusudi. Unajua hapo makosa ya bahati mbaya, sijui washabiki wameleta vurugu, sijui kuna unajua sijui yale hapo yale ya bahati mbaya. Una kabisa hii damu imechemka labda, lakini yale kosa lile la kutoingia vyumbani lile ni kosa la makusudi. Kwa hiyo bodi ya ligi wana cha kujifunza tena kuhusu adhabu walioiweka kwenye kosa la namna ile.
Kuna baadhi ya viongozi bwana wa Simba wamejikatia tamaa kuhusu ubingwa.
Kiukweli kabisa Simba kweli ubingwa wa kazi ipo ni mgumu mno mno mno, kwa sababu katika moja ya mechi ambao walikuwa na matumaini nayo sana ni ile ya kwao na ya Azam. Sasa kwa mechi zilivyobaki hivi, mimi mwenyewe nasema Simba wajitahidi tu waweze kuchukua CRDB kama wana uwezo, lakini ishu ya kuwa ubingwa wa ligi, hata kwa sisi tunaojua ligi yetu hatuwezi tukasema kwamba Yanga tayari bingwa, ila kiasilimia kubwa ligi imeshakwisha.
Asilimia kubwa.
Asilimia kubwa ligi imekwisha, alama 5 kwa mechi zilizobaki. Kwa Young Africa hii ni ngumu sana kwa wao kuweza kugeuza matokeo, ila kwa asilimia kubwa Yanga naona kabisa wanachukua, wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa. Hiyo swala la ubingwa mimi mwenyewe ukiniambia kwa asilimia, Yanga na asilimia kubwa sana wanakuwa mabingwa.
Pengine ile kauli ya Mediali ilikuwa ni sahihi kumbe.
Kwamba
huu ni mchezo wa kuamua nani kuwa bingwa.
Kabisa, ule ulikuwa mchezo wa kuamua kwa sababu Simba kama angeshinda alama 2 alikuwa anamsubiri Azam afanye chochote au kwa Yanga au timu yoyote hapa, lakini kwa alama 5 ni nyingi kusema kweli, alama 5 nyingi, na yeye mwenyewe kabla ya kuombea watu wakusaidie angeanza kujisaidia mwenyewe Simba. Sasa yeye kashindwa kujisaidia mwenyewe, hao watu wengine ukiambiwa kusaidie utawaonea tu. Kwa hiyo Simba kama ulitaka watu wamsaidie, alitakiwa aanze kujisaidia yeye mwenyewe ndio na watu wamsaidie.
Noela bwana, nikushukuru kwa siku ya leo.
Na mimi pia ndugu yangu.